Watanzania wametakiwa kuwa makini kuwachagua viongozi wa uwajibikaji wenye maadili na nia ya kulileta taifa la Tanzania pamoja na watakaowapa nafasi ya kutoa maamuzi juu ya mustakabali wa taifa. Hayo yamebainishwa na mhadhiri wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Tumaini cha kumbukumbu ya Askofu Stefano Moshi SIMCO, Mchungaji Godlisen Malisa, wakati akizungumza na waandishi wa habari mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Taarifa ya mwandishi wetu Violet Kimwaga kutoka Kilimanjaro inafafanua zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Kilimanjaro, mhadhiri wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Tumaini cha kumbukumbu ya Askofu Stefano Moshi SIMCO, Mchungaji Dr. Godlisen Malisa amesema bado taifa linakabiliwa na tatizo kubwa la kutokuwa na viongozi waadilifu na wenye nia ya dhati ya kuwasaidia Watanzania, hali ambayo imesababisha Watanzania wengi kuwa katika lindi la umaskini. Aidha, anawataka Watanzania kuwapinga watu wachache wanaoliweka taifa katika hali ngumu kutokana na kutokuwa waadilifu na pia kutowachagua viongozi wenye kashfa mbalimbali hasa za kifisadi, kwani ni sumu katika maendeleo ya nchi.
Tunataka kupiga vita ufisadi. Watanzania wanaumia sana wanapoona hela zinaliwa tu na umaskini unaongezeka, na tunapofika mahali tukasema okay, tumkabidhi mtu huyu kuongoza nchi yetu. Je, tuna umakini huo wa kuliangalia kabla ya kusema nataka kuwa kiongozi wa nchi? Je, hizi kashfa ambazo zilikulazimisha kuondoka katika nafasi hii zimetunzwa namna gani? Kama tungekuwa na nchi ambayo inaheshimu sheria na kuzingatia utaratibu wa sheria na uwajibikaji, ilikuwa ni sawa kabisa, sio tu kujiuzulu, bali hatua zaidi za kisheria zilitakiwa zichukuliwe.
Ili kuhakikisha Watanzania wananufaika na rasilimali zilizopo, kukomesha vitendo vya kifisadi na kulileta taifa pamoja kama ilivyokuwa hapo awali, Mchungaji Dr. Godlisen Malisa anatangaza nia ya kugombea urais kwa mwaka 2015.
Baada ya kutafakari hayo yote, na mimi kwa uzito kabisa, wala sikulichukulia kirahisi, nimelifikiria jambo hili kwa uzito kabisa na kuangalia jinsi nchi yetu inavyokwenda, nikasukuma moyoni kwamba mwaka huu wa 2015 nitawaomba Watanzania ridhaa ya kugombea nafasi ya urais katika nchi hii.
Lakini je, anagombea kwa kupitia chama gani?
Ninakusudia kugombea urais kama mgombea binafsi, kama mgombea huru asiyefungwa na itikadi za vyama fulani fulani vya kisiasa. Bado kuna mapendekezo yanayozungumzwa sasa hivi ya kukarabati hii katiba ya zamani, na kipengele cha mgombea huru au mgombea binafsi bado kinawezekana kikawepo. Na kama itakuwa imeshindikana kabisa kwamba mgombea binafsi hawezi kupata nafasi ya kugombea mwaka huu, basi nitafanya uamuzi mwingine.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Vunjo Augustine Lyatonga Mrema anawataka Watanzania kutojigawa kidini kutokana na katiba iliyopendekezwa kutajwa kuwa na kipengele kinachopendekeza kuanzishwa kwa mahakama ya kadhi, kwani hakuna ibara yoyote katika katiba hiyo yenye kipengele hicho.
Katiba yenyewe ndio hii, haina mahakama ya kadhi. Kwa hiyo wote wanaotaka kulitumia hilo kufarakanisha Wakristo na Waislamu kweli wanafanya makosa hata mbele ya Mungu. Hao wajanja waliokataa wakakimbia, leo wanarudi kuleta kusema uongo, kuleta uchochezi. Wanatuponda sisi, wanatupuuza sisi tuliobaki. Kama tukua pale ndani ya bunge, Wakristo na Waislamu.
Mchungaji Dr. Godlisten Malisa anakuwa mtu wa kwanza kutangaza nia ya kugombea kiti ya urais wa mwaka 2015 kama mgombea binafsi. Violet Kimwaga, Star TV, Kilimanjaro.